الحمد لله، الحمد لله الذي جعلنا من الناصحين وفهمنا من علوم العلماء الراسخين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد، فأوصيكم مع أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز الفائزون فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikikuhusia bila kuisahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni mwendelezo wa vikao vyetu ambavyo tunavikaa kila baada ya salatul fajr, tukikumbushana yale ambayo tumeafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuweza kukumbushana kwayo kuhusiana na msimu ambao uko mbele yetu wa watujia. Na leo katika kikao chetu hiki cha 8 tutazungumzia sunanu sawmi. Sunanu as-sawmi, sunna za funga. Tunapozungumzia sunna, bimaana waweza kusema ni mambo ambayo yanapendeza kujipamba nayo yule aliyefunga, mambo ambayo yanapendeza yule aliyefunga ajipambe kwa mambo hayo au ayafanye akiwa yumo ndani ya ibada ya funga. Ndio maana ya sunna. Sinun anasema tahaddath an sunani sawm, zungumzia sunna za funga, zungumza au elezea kuhusiana na sunna za nini, za funga. Jimun min sunani sawmi, miongoni mwa sunna za funga, miongoni mwa sunna za funga. Maana sunna ni nyingi ambazo mfungaji anabidi azipambe nazo, lakini miongoni mwazo sunna ya kwanza as-suhur. Na hii as-suhur unaweza kusema as-sahur au as-suhur. Maana kusema as-sahur kwa bilfathi, kwa kuiwekea sin fatha, huwa ta'am au sharab alladhi yu'kalu fi akhir al-layl qabla al-fajr, ni kile chakula au kinywaji kinacholiwa au kunywewa kabla mwisho wa usiku, kabla ya salatu al-fajr. Hiki ndio chaitwa as-sahur. Au unaposema as-suhur, huwa fi'lu al-akli nafsuhu fi waqti as-sahari, ni kile kitendo chenyewe chakula ndio kinaitwa as-suhur kwa dhamma. Kwa hiyo haya yote yanakubalika, unaweza kusema as-sahur au as-suhur, utakuwa bado haujakosea. Kwa hiyo hapa sunna ya kwanza ni as-suhur, ni mtu kuchelewesha au kula daku kwa kufanyaje? Kwa kuichelewesha. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sala na amani ziwe juu yake, hadithi anayosimulia Anas bin Malik radhiallahu anhu qala, sema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sala na amani ziwe juu yake, tasaharu fa inna fi suhuri baraka, ebu chelewesheni daku. Tasaharu maana chelewesha kula daku, icheleweshe daku. Fa inna fi suhur baraka, hakika katika kuchelewesha kula daku ndani yake kuna nini? Kuna baraka. Kile kitendo cha mtu kuichelewesha daku kabla ya alfajiri akaileta mpaka huko, basi jambo hili kuna baraka ndani yake. Na wayatahaqqaqu as-suhur bikathiri at-ta'ami wa qalili. Tunapozungumzia kuchelewesha daku, hii itazingatiwa mtu ameichelewesha daku sawasawa, iwe ni chakula kingi au hata kama ni chakula kidogo. Mpaka baadhi wakasema walau bijur'ati ma'in, hata kama ni Fundo ya maji, yani mtu kunywa ile fundo moja ya maji akiwa ameichelewesha ile kabla ya alfajir kuingia, basi huyo atahesabika amechelewesha nini? Amechelewesha kula daku. Na kwa hiyo hili ni jambo la kwanza, mtu kuchelewesha nini? Mtu kuchelewesha daku. Bali kuichelewesha daku kuna ujira mkubwa, kama ilivyothibiti hadithi ya Thabit radhiyallahu anhu qala, asema tasaharna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulichelewesha daku, tulikula daku kwa kuchelewa tukiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qumna ila salah, kisha baada ya kumaliza daku tukakaa muda mchache tukasimama kwa ajili ya kutekeleza salatul fajr. Akaulizwa, kam kana qadru ma bainahum, kulikuwa kuna muda wa aina gani? Yani kutoka muda kula daku mpaka mnasali salatul fajr, muda hapa katikati ni kama muda gani mliotumia kukaa kuisubiria nini salatul fajr ili muweze kuswali? Qala, akasema 50 aya, muda uliokuwepo ni muda wa mtu kusoma aya 50, yani kutoka kula daku kumaliza daku mpaka kukimiwa swala ni muda ambao mtu anaweza kuzisoma aya 50. Na kwa aya kwa mtu ambaye atakuwa anasoma usomaji wa kawaida ambao sio kukimbia sana wala yani wakati na kati, na zile aya fupi fupi, takriban dakika 15 unaweza kuwa umesoma aya 50. Kwa hiyo ni sunna mtu kuichelewesha daku. Kwa hiyo hii ni sunna ya kwanza, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameligusia hili kuhusiana na kuchelewesha daku katika sura al-Baqara aliposema, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al-khaytil aswad min al-fajr thumma atimmu siyam ila al-layl. Kwa hiyo jambo la kwanza katika mambo ambayo mfungaji anabidi ayapupie ni kuchelewesha nini? Kuchelewesha daku. Kwanza atakuwa amemuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pili, kufanya hivyo ndani yake kuna baraka. Jambo la pili, taajilul iftari, ni mtu kuwaisha kufuturu. Hapa sunna kwanza aicheleweshe daku, pili wakati wa kufuturu afanyeje? Awaishe kufuturu. Taajilu al-iftar ni mtu kuwahi kufuturu, awaishe kufuturu, wala asicheleweshe tena kufanyaje? Kufuturu. Taajilu al-iftar, mtu kufanya haraka kuwaisha kufuturu. An Sahli bin Sa'di radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hadithi anayosimulia Sahal ya kwamba Mtume amesema, la yazalu nnasu bikhairin ma ajjalu alfitra, muttafaqun alayh. La yazalu nnasu bikhairin, watu hawatoacha kuwa katika kheri. La yazalu nnasu bikhairin, watu hawatoacha kuwa ndani ya kheri, ma ajjalu alfitra, maadamu wanawaisha kufuturu. Na maana umma wangu hautoacha kuwa ndani ya kheri maadamu bado wanajipamba na ibada ya kuwaisha kufanyaje? Kufuturu. Kwa hiyo fayustahabu lisaim ta'jilu alfitr, inapendeza kwa yule aliyefunga kufanya haraka kufungua, mata tahaqqaqa ghurubu shams, muda wowote ambao atahakiki kwamba tayari jua limefanyaje, jua limechomoza, jua limezama. Mtu atakapohakiki kwamba jua limefanyaje, limezama, afanye haraka. Fayustahabu lisaimi ta'jilu alfitr, inapendeza mfungaji kufanya haraka, kufanyaje? Kufungua. Kwa hiyo inapendeza mfungaji afanye haraka kufungua, kwa hadithi Mtume aliposema, la yazalu nnas bikhairin ma ajjalu alfitra, umma wangu, watu wangu hawatoacha kuwa ndani ya kheri madamu wamo Madamu bado wanafanya haraka kufungua. Na hadithi nyingine ni hadithi ya Umar radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im, muttafaqun alayh. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akielezea, akielekeza ni muda gani mtu atafungua. Mtume katika hadithi akataja wa gharabati shams, jua linapozama tu, wakati huo aftara saimu, yule mfungaji ndiyo muda wa kufanyaje? Ndio muda wa kufungua. Na jambo la tatu katika sunna za funga, al-iftaru ala tamri, ni mtu kufungua sawa, ile anafungua kwa nini? Kwa tende. Al-iftaru ala tamri ni mtu kufungua kwa tende, maana kula tende wakati wa kufanyaje? Wakati wa kufungua. Al-iftaru ala tamri ni mtu kufungua kwa nini? Kwa kula tende. An Anas bin Malik radhiallahu anhu qala, hadithi anayoipokea Anas bin Malik, Allah muiradhi, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sala na amani ziwe juu yake, yuftiru ala rutabatin, akifuturu rutab. Rutab zinakuwa ni zile tende ambazo ni mbichi, hazijakomaa, zinaitwa rutab, na hizi mara nyingi kwenye mazingira yetu huwa hazipatikani. Yuftiru ala rutabat, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifuturu nini? Akifuturu rutab kabla an yusalli, kabla ya kusali. Na maana hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizila baada ya kula zile rutab, ndio anaenda kufanyaje? Kutekeleza ibada ya sala. Fa in lam takun rutabatun fa ala tamratin, kama hizi rutabu haziko zikakosekana, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuturu nini? Tamr, hizi tende ambazo tunazo katika mazingira yetu zilizokomaa hizi. Kwa hiyo akikosa rutab anafuturu nini? Tamr. Fa in lam takun, na vile vile akikosa hizi tamr, tende zetu tulizo nazo, hasa hasawati min ma'i, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakunywa nini? Maji. Hasawati ni inaitwa ile, ni anakunywa baadhi ya maji, huwa wanasema kwa Kiswahili fasaha wanaita yani mtu ile kunywa maji afa akameza, ile inaitwaje? Yani sijui fundo la maji ndio hicho Kiswahili. Mtume alikuwa anakunywa mafundo ya maji. Hadithi hii amepokea rawahu Abu Daud. Kwa hiyo hii hadithi yatuonesha kwamba mtu atangulize rutab, kama zipo basi ni tamu, kama zipo anywe maji, lakini hili halimzuii kwamba kufungua kwa kitu chochote, lakini ili apatie sunna lazima atangulize mojawapo katika mambo haya matatu kwa kumuiga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika jambo hilo. Na labda inaweza ikafika muda mtu yumo ndani ya safari amefunga, ukafika muda wa kufuturu. Tumesema ni sunna mtu kuwaisha kufanyaje? Kufuturu. Jua limezama, hana ruta, hana tamru, hana maji, hana chochote, huyu afanyeje? Je, acheleweshe mpaka aje afungue ule wakati wa usiku atakapofika nyumbani au atakapopata chakula, au afanye nini? Wanasema fa in lam yajid shay'a, kama hatopata chochote cha kufuturu, muda umewasili. Mara nyingi kwa wale ambao ni watembezi, hii hali inaweza ikawakuta wako njiani, sio hivyo? Unakutana na hali hii, muda wa kufuturu umefika, lakini hauna chochote cha kufuturu. Sasa wanasema fa in lam yajid shay'an, kama hajapata chochote cha kufuturu, na walfitr biqalbihi, atanuia kufuturu kwa moyo wake, atanuia kwamba sasa mimi hapa nimefanyaje, ninafuturu, sio hivyo? Ataleta nia ya kufuturu, wa yakfihi dhalika, na hilo litamtosha, atakuwa ameipatia sunna ya kufuturu mapema hata kama hajala chochote. Na nyinyi mwakumbuka tulipotaja vitenguzi vya Vya funga tuligusia hii kwamba mtu ni kunuia kufuturu kabla ya mbele, akaambia kwamba mimi hapa nimefungua, hata kama hajala chochote, kile kitu cha kunuia tayari mambo yake yameharibika, funga imeharibika. Kwa nini? Innamal a'mal binniyat, kwa sababu matendo ya mtu atalipwa kutokana na kile alichokinuia. Kwa hiyo kwa kuwa umenuia kufuturu, basi hapo utaandikiwa umepatia sunna ya kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama haujala kitu chochote. Tayib. Na jambo la nne katika sunna, sunanu as-sawmi iktharu sadaqat wa qira'atul Qur'an. Iktharu sadaqat, kwanza ni mtu kukithirisha kutoa sadaka. Iktharu sadaqat, mtu kukithirisha zaidi kutoa nini? Kutoa sadaka. Wa tilawatil Qur'an, wa tilawatul Qur'ani, na kuisoma nini? Qur'an. Kwa hiyo mtu akithirishe kutoa sadaka, akithirishe ndani ya Ramadhani yake akiwa amefunga kusoma sana Qur'an. Lakini jambo lingine ambalo pia ni sunna ambayo imesahaulika iliyohamwa, wataftiru saimin, kuwafuturisha, kuwalisha wale waliofunga. Mtu ajitahidi kuwalisha wale waliofunga. Wasairu a'mali albirri, na matendo mengine ambayo ni ya wema, yani aliyefunga akupie kufanya mambo ya kheri. Fa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Ibn Abbas Allah awawiradhi amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sala na amani ziwe juu yake, ajwada nnas bil khairi. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sala na amani ziwe juu yake, ajwada nnasi, alikuwa ni mtu mwenye kupupia zaidi kheri kuliko watu wote. Kana Rasulullah ajwada nnas, alikuwa ni mtu mwenye kupupia kheri kuliko watu wote. Wakana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kupupia zaidi kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Twajua ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na pupa kufanya kheri, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ilipoingia Ramadhani, basi Mtume alipupia zaidi kuliko alivyokuwa na pupa nje ya Ramadhani. Hina yalqahu Jibril, pindi anapokutana na Jibril. Wa kana Jibrilu yalqahu fi kulli lailatin min Ramadhan, na alikuwa Jibril anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila usiku wa Ramadhani. Fayudarisuhu alquran, akimfundisha nini? Quran. Fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina yalqahu Jibril, sasa Mtume alikuwa pale anapokutana na Jibril, ajwadu bil khairi min ar-rihi al-mursal, Mtume alikuwa anakupa zaidi kufanya khairi zaidi ya vile tunavyoona upepo unavyovuma kwa nguvu na kwa kasi. Kwa hiyo Mtume alikuwa ni mtu mwenye pupa zaidi ya kufanya kheri kuliko upepo unavyokuwa unavuma. Hii yatuonesha ni namna gani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituonesha ni mambo gani tuyafanye ndani ya Ramadhani, vipi tuwe ndani ya Ramadhani kama Allah alivyotutaka tumfuate na tumuige. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika nyinyi mna kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hii yatuonesha ni hali gani Muislamu na mu'min awe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na jambo la tano na la mwisho katika suna nisome alizozitaja Sheikh katika risala yake, tarkul kalami alfahish. Tarku alkalami alfahish ni mtu kuacha maneno ya fedhuli, maneno ya fedhuli, maneno mabovu, hali ya kuwa amefanyaje? Amefunga. Qaulu tarku alkalami alfahish ni mtu kuacha maneno machafu, maneno ya fedhuli, hasa pale atakapokuwa amefunga. Li hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, kwa hadithi ya Abu Huraira Allah muiradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sala na amani ziwe juu yake, man lam yada qawla zur, Yule ambaye hatoacha maneno ya uongo, azur, maneno ya uongo, man lam yada qawla zur, yule ambaye hatoacha kujipamba na maneno ya uongo, maana hatoacha kuwa muongo hajakuwa amefunga. Mtu amefunga lakini bado anaendelea na uongo, umbea, wal amala bi, na kufanyia kazi, Yani ni muongo alafu ule uongo bado anaufanyia kazi, anajipamba nao. Mtume anasema falaysa lillahi hajatun, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na mtu huyo, fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, kujizuilia yeye na chakula chake na kinywaji chake. Maana Allah hatakuwa na haja ya funga ya mtu wa namna hiyo, kwamba ameacha kula na ameacha kunywa eti amefunga, lakini bado yumo katika kusambaza na kueneza uongo. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuhusiana na mfungaji, asema wa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab fa in sabbahu ahad au qatala falyaqul inni mru'un sa'im. Ikiwa mmoja wenu amefunga, asiharibu funga yake kwa maneno mabovu, maneno mabaya au kwa matendo mabaya, mpaka ikifikia hatua akatukanwa, akapigwa vita, akadhulumiwa, asirejeshe wala asijitetee, bali aseme inni mru'un sa'im, hakika mimi ni mtu aliyefunga. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuonesha ni namna gani mfungaji anatakiwa awe, uwepo tofauti mtu akiwa amefunga na yule ambaye hajafunga. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sunna ambazo inabidi ajipambe nazo yule aliyefunga. Wa naktafi bihadha wa jazakumullahu khairan bihusni istima'ikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.